Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Wanasema hivi, sajili zote ambazo zimefanyika na watu wengi sana wanaizungumzia sajili ya John Raphael, wanaizungumzia sajili ya Jonas Mkude, maana nitaka kuita wrong kidogo hapa. Wewe unaizungumziaje sajili hii? Comment yako ni ipi ukiwa kama mwananchi, ukiwa kama mshabiki wa soka Yanga?
Kwanza katika maisha walikuwa wanamkosea heshima Mkude, kwa sababu wewe kwa akili ya Mkude na kiwango alichokuwa nacho uwezo ukakaa hadharani ukasema tukampime akili Mkude.
Nani?
Yaani yeye aliyekuwa anaongea ilibidi ndio yeye akapimwa akili. Sasa leo ndo atawasilishia kwamba mimi mpira najua na nilikuwa natakiwa nifanye vitu kama hivi ambavyo nimekuja kuvipata kwa wananchi. Kwa sababu kwanza sasa hivi Mkude ananawili. Mkude ananawili sasa hivi amerudi kijana.
Kwani alikonda?
Hivi wewe kile kipindi Mkude unamwangalia nywele timu timu. Yaani nywele timu timu. Yaani huku hisi anaeleweka akipaka mafuta yakai mwilini. Lakini sasa hivi akipaka mafuta yanakaa mwilini. Mtoto ananyoa anapendeza. Yaani ambayo kwamba alikuwa na miaka 20 karudi 18. Kama alikuwa na miaka 30 karudi 25. Yaani sasa hivi ndio Jonas Mkude AK Master, sio nungunungu tena. Hilo jina la nungunungu limebaki kule. Hiyo sasa hivi ni master. Kwanza mwenyewe anafurahi akiwa Yanga. Anakuambia sijawahi kupata furaha kama niloipata ikiwa huku. Kwa maana hata akihitaji pass, akikaa hivi, akihitaji pass anapata. Na akitaka kupeleka pesa mpataka inaenda. Kwa hiyo maana kwamba yule pale ndo mchezaji ambao tulikuwa tunamhitaji namba 6 ambao tulikuwa tunahitaji ikae pale.
Kumbe ile ndio namba 6 ambayo mnatangaza.
Sio jezi namba 6, sio jezi namba 6 bwana.
Kumbe jezi hamjaiandika mule namba 20 nyuma mmemwandika, lakini ndio namba 6 yenyewe.
Tumeamua kutumia namba ile ile kwa natumia kwa sababu tusimharibie heshima yake.
Unaona? Kuna mchezaji ambao Makolo alomwacha anaitwa Jonas Gerald Mkude, eti wao kwa wanamuita Nungunungu, haitwi tena Nungunungu, anaitwa Nyapala. Huyo ndo Nyapala, kata pingu kaja kwetu. Tumemchukua kwa sababu ni mchezaji bora, anajua bado ana energy. Katika hapa Tanzania sijamuona midfield kama Jonas Gerald Mkude. Anajua brother. Wacha sisi tumchukue tujivunie kuwa naye. Ndio hayo tu brother. Wewe mwaka huu Makolo atajibeba. Hawakina Makalobo mwaka huu atajibeba. Tunawagonga tena kwenye nani? Tunawagonga mechi zote tutakazokutana nao. Kwa sababu wao timu hawana.
Kikosi cha sasa hivi unakionaje?
Eh?
Kikosi chenu kwa sasa hivi unakionaje?
Ah, timu bora. Timu bora, anatoka mtu anaingia mtu yani. Anatoka mtu anaingia mtu, timu bora. Eh? Yaani sasa hivi Yanga tunashinda na vile vile tunapata na burudani yani. Umeona kama mtu Skududu? Anajua yule. Hiyo ndio master. Hiyo ndio master anajua. Eh? Kuna Maxi wote wanajua, wanamuita Mbappe wa Kongo. Brother, Yanga mwaka huu weka mbali na watoto brother.
Mara ya mwisho ilikuwa pale Lake Tanganyika Kigoma.
Hapa anacheza tu.
Kidogo alipigwa na Bakari Nondo Mwamnyeto kifuani. Dogo aliinuka akamwambia mimi nacheza mpira, sijaja kucheza rege. Baba tukutane msimu ujao. Hapo kesho kutwa Tanga.
Mara nyingi mnakuwa mna maneno mengi, mwisho wa siku mnabadilika. Msije mkabadilika wakati matokeo yanapatikana.
Tanga hapo.
Na Tanga hiyo kombe lazima itakuja kwetu.
Tanga.
Na hakuna nyie, hamna kigezo cha kutuzidi sisi kwetu. Kwanza nyie bado wachanga tu sisi. Siku zote mnabaki wadogo wadogo. La mwisho la kumalizia, nacheza na Kaizer Chiefs, utabiri wako. Sisi tunatakia kila la heri klabu yetu ifanye vizuri. Ndio maana sisi hii sasa na pre-season ya kwanza. Ndio kwa mechi yetu ya kwanza. Tumekuja kuangalia wachezaji wetu wapambane, wajitume, tuangalie ubora wao kwa na mchukua. Si hatuchukui wachezaji kwa kurupuka tu. Sisi tunachukua wachezaji ma VIP kwenye klabu zao, MVP wa klabu tunachukua wachezaji. Sasa tukurupuke, tunawaona wachezaji, tumeangalia ligi yote, hakuna tunachojua kama Yanga imefika finali na tumefanya vizuri na wachezaji tumewaona. Hakuna mchezaji gani kama mwandishi wa habari ambaye wewe hujamuona tu tuwazie. Wote wameonekana na tunasubiri kuwashuhudia ndani ya pitch. Sawa. Shukrani sana. Kila mtu unajua hawa walichobakia na matatizo ya kwao. Kwa kama matatizo ya kwao wabidi wapambane nayo. Matatizo gani hayo? Matatizo kama hivyo.
Tunaenda kuwafundisha namna, sisi tunaenda kumfundisha jinsi gani ya kumtumia Mkude na atamuona, na tunamwombea dua Mwenyezi Mungu ajalie siku tutakutana na wao awaoneshe kwamba Mkude ni nani kwenye nchi hii.
Haya. Sawa, nitampokea, tutakutana naye, lakini Mkude bwana anaipenda Simba na
Unaweza kusema wewe Mkude naipenda Simba, wewe leo ni kwako shai kuingia.
ya ndio hivyo, lazima wewe mtu unakaa miaka 13 kweli wewe usiipende Yanga.
Inawezekana kukaa miaka 13 yeye anachoangalia ni pesa, sio mapenzi.
Huna hela, huna, yani kwa kifupi huna hela.
Ukisema ukizungumza mapenzi, wachezaji kibao wanaenda wapi wapi, wote wanakuwa na mapenzi ya klabu zao wanazokusudia. Lakini kutokana na mazingira ya pesa, anaangalia maslahi kwanza, familia yake wanaishi vipi ili maisha yaende.
Kwanza kwenye pesa huna uwezo wa kumlipa Mkude. Mkude umemchukua akiwa amepewa saini.
Ukizungumzia kwamba kuhusu Mkude kuchukua senki, hata wewe umemchukua mtoto kutoka alikuwa Azamu zamani wakampeleka kwa mkopo huko, tunasema wewe mchezaji ambaye mbovu.
Saa 7.
Sasa kama mbovu, wewe utakuja kumuona siku ya Simba na Yanga.
Nakumalizia. Saa 7 huyo mtoto.
Sawa, nakumalizia.
Bwana we, nilikuwa sipo duniani kaka.
Nani kaenda kulipa?
Bwana we, nilikuwa sipo duniani baba.
Nani kaenda kulipa? Nani kaenda kulipa?
Hii hapa.
Ni Rui Jose.
Huyu anaitwa Luis Jose Miquissone.
Haya.
Bwana, nilikuwa sipo duniani. Kwanza mtanisamehe sana nimechelewa kuingia kaka.
Mtambie mtani hapa. Mtambie mtani.
Nilikuwa nime
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.